Wamebadilisha mkondo, ni kama kiashirio cha kuwa wamepata mwelekeo maalum au kuna pahala maalum ambayo sehemu maalum ambayo hii leo wanataka kuangalia baada ya jana na juzi kukesha majini na kutafuta maeneo mengine. Hii leo wamesema wataanzia maeneo ambapo mto Njoro unaungana na ziwa Nakuru. Kwa hivyo wataanzia upande ule wakienda eneo la magharibi, ambapo pia ni ukielekea upande huo utakumbuka kuwa ni karibu na kule ambapo mabaki ya ndege hiyo yalipatikana. Kuna baadhi ya vipande vya ndege hiyo vilipatikana. Lakini hata hivyo, kando na hayo, waliofika hapa kuna viongozi, kuna wakuu wa idara tofauti za polisi, polisi wa utawala na wale wa walinda wanyama. Kwa hivyo pamoja na hayo pia kuna wale ambao wamekuja hapa na pia ni marafiki na jamaa za wale ambao wanaaminika kuwa abiria walikuwa ndani ya ndege hiyo. Na kwa wale ambao tulipata kuzungumza nao, kwao tu ni matumaini angalau wapate kuona miili ya wapendwa wao. Kuna wale ambao wameshinda hapa tangu jana, wameingia asubuhi na wanazidi kuingia moja kwa moja. Na pia kuna hema iko pale ya shirika la Msalaba Mwekundu ambao wanapata kuzungumza na watu na kuwapa ushauri na saha ili kuhakikisha kuwa wale wanakuja hapa wasife moyo, hata kama ni janga limefanyika au wamempoteza mmoja wao, isiwe ni mwisho wa maisha, wapate kuendelea. Lofty.
Kumekuwa na semi na tetesi mbalimbali katika mitandao ya kijamii kwamba shughuli hii ilicheleweshwa. Je, katika utathmini wako ukiwa pale, ni nini haswa kilisababisha ukonokono katika shughuli hii ya uokozi?
Lofty, ukiangalia upande wa kama mtaalamu wa masuala ya mazingira, na hapo nikisema hivyo pia nataja masuala kuhusu ziwa au mito, kwa lugha ya kimombo water bodies kwa ujumla. Kuna mambo ambayo wanaangalia, kuna vitu ambavyo wanapima. Ukiangalia ziwa Nakuru ndani, wanasema kuna uchafu mwingi ama kuna residues, kuna vitu ambavyo kidogo vinakuwa kama vizingiti, kuna mawe, kuna matope, kuna miti ambayo imepenyeza mizizi yake imepenyeza chini, na wamesema kuwa kimo chake ni kama mita 7 hivi, na bila shaka hilo linawapa tatizo kidogo wale wapiga mbizi kusonga vizuri ukilinganisha na ziwa kama vile ziwa Victoria au Bara Hindi kule Mombasa. Kwa hivyo huenda kidogo hilo likaleta kuchelewa kwa kupatikana kwa mabaki ya ndege hiyo au kwa kupatikana kwa miili hiyo. Lakini hata hivyo, nikikurejesha siku ya Jumamosi, utakumbuka kuwa baada ya janga hilo walilazimika kusafiri tangu Mombasa. Wapiga mbizi hao kutoka Kenya Navy walitoka Mombasa wakaja hapa Nakuru. Kwa hivyo walifika hapa mida ya saa 7 ikielekea saa 8, wakaingia majini, walisalia pale kama masaa 4 wakatoka. Kidogo hiyo unaona ni kama walifanya kazi siku nusu, lakini jana walikuwa siku nzima hapa ndani. Na pia ulivyosema kuna ujumbe ambazo zinaelekea pale mitandaoni kuwa hati hawana vifaa ama nini nini, lakini nakuthibitishia vifaa wako navyo, na hata kuna watu ambao wamejitokeza, wengine ni wanamiliki wa hoteli za kifahari hapa kando kando ya ziwa hili. Kuna bonyenye mmoja ameleta mashua yake hapa ambayo pia inasaidia kupeleka wapiga mbizi wa kibinafsi. Kwa hivyo kama ni vifaa, sidhani hilo ni swala la kusema kuwa hawana vifaa, lakini kwa sasa wao ndio wataalamu, kwani wamefika hapa na wamefanya kile ambacho wamekuwa wakifanya na wamekuwa wakitupa taarifa. Kwa hivyo kwa sasa tu ni kusubiri na kuwa na subra na imani kuwa wataweza kukamilisha kazi hii siku hii ya leo ambayo ni siku ya tatu ya shughuli hiyo ya kutafuta miili hiyo pamoja na mabaki ya ndege hiyo. Lofty.
Victor, kabla nikuachilie hapo kwa subira tu, pengine kwa mujibu wa kitengo cha kupambana na majanga nchini, tutarajia mwisho wa kwisha wa shughuli hii itakuwa lini, saa ngapi, ama tusubiri tu kama ulivyosema?
Wamesema tulipata kuzungumza nao hapo awali tulipofika hapa mida ya saa 12, na walipozungumza wote kama maafisa wa usalama na wale ambao wanahusika katika hali ya uokoaji, wakapata kutuelezea kuwa kufikia jioni wana matumaini watakuwa wamepata lolote. Na kwa sasa Lofty, Kuna boti ambalo linarejea toka majini na linawapiga mbizi, na pia naona kuna baadhi ya familia ambao wanajaribu kusonga kwenye fuo za bahari kuona labda kama imepata kubeba mwili au kama wana ujumbe wowote ambao wataleta. Kwa hivyo wacha tusubiri tusikie ni nini wamepata kuona, sababu baada ya muda wanapata kutuelezea ni nini wamepata kuona, nini wamepata kusikia. Na pia sisi katika pita pita zetu, kumbuka hii ni taaluma ambayo tumejitolea ili kuwajuza wananchi na umma. Sisi tukipata fursa tunapata kuzungumza na mmoja wao, hata awe ni wa kiwango cha chini, tunapata kuzungumza naye ili anatupa taarifa kujua ni nini ambacho kinaendelea hapa katika ziwa Nakuru na kuhusu hali hii kwa sasa.
Naam, Victor, pengine labda nikuache usongesonge kabla nikuachilie, tuone haswa kuna nini katika boti lile, manake kama ulivyoarifu ni kama twaliona linaelekea ukingoni, likisha tua nanga tuangalie ndani pengine kuna nani, Victor.
Lofti limefika kwanza, kabla hujaniwachilia, sababu wale ambao waliingia, naona kuna mtu kutoka idara ya ujasusi, kuna wale kutoka KWS na kuna wapiga mbizi wa Kenya Navy.
Naam.
Hata ukiangalia unaona kofia zao na zile sare walizovalia. Kwa hivyo wanaelekea pale katika dawati lao rasmi, labda kuwajuza wakubwa wao ni nini ambacho wamepata kuona. Kwa hivyo baada ya dakika chache kama dakika 30 tutapata kuwajuza watazamaji wetu ni nini ambacho wamepata kuona. Naona kuna boksi ambalo linapelekwa ndani ya boti hilo. Siwezi pata kujua kwa ukamilifu boksi hilo lina nini, lakini naona huyu ni mwanajeshi ni mmoja wa wapiga mbizi wa Kenya Navy ambao wameiweka ndani pale kwenye boti, na unaona kuna umati mkubwa. Watu wako na ile ari, watu wako na ile hamu kujua labda ni nini ambacho ama ni nini ambacho wamepata kupata mle ndani. Wale ambao unaona upande ule mwingine ni familia na jamaa na pia marafiki na watu ambao waliokuja hapa. Kumbuka pia hapa ndani kuna hoteli, kwa hivyo kuna watu ambao ni watalii walikuwa hapa katika starehe zao, lakini pia wameamua tu kujumuika katika uombolezaji wa shughuli hii nzima hapa katika ziwa Nakuru. Wengine walio hapa pia ni waandishi wa habari, kwa hivyo kuna yule ambaye aliyekuwa na ujumbe ameenda kumwelezea mkubwa ambaye ni kamanda wa kaunti ya Nakuru wa polisi ambaye ni Nelson Barua. Kwa hivyo ni swala ambalo tutapata tu kusubiri tuone ni nini ambacho wamepata, sababu ukiangalia nyuso hata za walinda usalama linaonyesha kuwa ni kama kuna jambo. Kwa hivyo wacha tu tusubiri kidogo, tutapata kujua labda ni nini wamepata ama ni nini wamepata kuona Lofty. Kwa hivyo Lofty, lingine pia ni kuwa tumepata kushuhudia hapa pia wanasiasa wanakuja kama ilivyo desturi hapa nchini, kukiwa na janga, wanasiasa wanataka kujumuika na watu wao, kushirikiana na watu wao ili kuonesha tuko pamoja, sababu kumbuka baada ya miaka 5 watahitaji kura zao.
Naam.
Kwa hivyo hilo kidogo juzi lilileta mushkil hapa, sababu idadi ya watu waliofika hapa ilikuwa juu zaidi. Kwa hivyo hata kubaini mtu aliyeingia hapa, iwe ni jamaa ama mtu amekuja kutafuta jumbe kuhusu mpendwa wao aliaminika kuwa abiria kwenye ndege hiyo, ikawa ni shida. Lakini kuanzia siku ya Jumapili idadi hiyo ilidhibitiwa, na ndio sababu leo unaona kidogo idadi ya watu imeshuka chini, na wale walio hapa pia labda ni mtu wa Msalaba Mwekundu na vitu kama hivyo. Naona kuna vitu ambavyo wanaweka kwa lugha ya Kimombo tunaziita zile kama serviettes, wameweka ndani, labda ni kama ni vitu ambavyo watahitaji mle ndani wakiwa majini, watapata kutumia wakifika mle ndani, sababu kumbuka ni shughuli nzima. Pia kwa wakati mmoja watahitajika pia labda wapumzike, waende mapumziko, hata kama ni kula kidogo chakula cha mchana kama dakika 10 15 hivi, kisha warejee waendelee na shughuli hiyo ya kutafuta miili hiyo ambayo huenda ikawa labda pia labda wamo ndani ya ndege hiyo. Na desturi ilivyo, ukipanda ndege mtu hufunga mishipi au zile safety belt, so huenda bado kuna uwezekano huo. Na kwa sasa naona wanataka kuondoka, wamesalia kimya kimya, lakini kuna ule mmoja aliyeenda
Naam. Naam.
Kupeana ujumbe. Lofty, kwako.
Na Victor, nimeona le jisanduku ama kile kijisanduku hatujaona shughuli yake haswa, kwa hivyo labda pengine nitakuachilia, manake naona pengine wanarudi tena kule ziwani katika kilindi cha ziwa lile, alafu baadaye labda utatupatia taarifa tujue haswa kinachoendelea, iwapo kumetoka chochote basi tuweze kutaarifu watazamaji wetu. Shukran sana Victor kwa taarifa yako. Endelea kutujuza zaidi kuhusiana na endelea yanayojiri katika ziwa Nakuru kulikotokea mkasa, mtazamaji, Jumamosi hii watu watano akiwemo rubani bado mpaka sasa hawajajulikana walipo ama hawajapatikana miili yao.